Sasa sisi tukasema tunatekeleza huu mradi wa Muze Group ili kuhakikisha kwamba wananchi wa vijiji 10 wanapata maji ikiwemo kijiji chenu hapa. Sasa hapa mlitaka mpigwe pesa. Mradi huu mkandarasi alitaka kuutekeleza kwa bilioni 6.7 nukta mbili. Bilioni 6.2, lakini tukasema hapana, tuna wataalamu wetu wa wizara, lazima mradi wa utekeleze kwa sababu wamesomea taaluma hiyo. Mradi huu ameutekeleza kwa bilioni 2.9, wapigieni makofi mengi sana. Kwa hiyo zaidi ya bilioni 4 zingeingia mifukoni mwa watu. Lakini tukasema hapana, mradi huu utekelezwe kwa muda mfupi na sasa mnanufaika na haya maji. Lakini tunatengeneza mtambo kwa ajili ya kuyachuja yale maji pindi atapokuwa amechafuka, mpate maji safi, salama na yenye ubora. Wapigieni makofi mengi sana. Na hii ndiyo kazi ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, na hii ndiyo utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambao tumeingia mkataba wa kuhakikisha kwamba wananchi wa vijijini wanapata huduma ya maji na mwanamama anatuliwa ndoo kichwani. Niwaombe sana wananchi, moja, kuhakikisha kwamba mradi huu mnaulinda na kuutunza. Najua tabu mlizokuwa mkizipata ndugu zangu, mama zangu, mlikuwa mkiwaacha baba zetu nyumbani mnaenda kutafuta maji, lakini kazi yenu sasa itakuwa ujasiriamali, kujizalishia kazi, lakini kikubwa kumlinda na kumpetipeti baba nyumbani. Maji oye!
Hii tangu nchi hii kuumbwa, leo hii tunapata maji safi na salama. Kwa hiyo tunamshukuru, tunamshukuru, tunamshukuru. Tunaomba endelee kutia jitihada za namna hii kwa Watanzania wengine wote wapate maji kama haya ambayo tayari tumeanza kufaidika nayo.